Siku hizi kuna mambo ambayo yametokeza ya kitaalamu ya kuwa watu wanaweza wakazichukua mbegu ya mwanamume na wakachukua mbegu ya mwanamke, kisha wakachukua hizi mbegu mbili wakazitia kwa tumbo la mwanamke mwingine, na ikabidi ule mwanamke abebe mimba ambayo si yake, na ashajua kabisa, lakini amekodishwa, alafu analipwa kwa kuwa sasa huyu anajua na huyu anajua kuwa sisi tumechukuliwa maji yetu, na kisha ametiliwa yule, na yule pia ameambiwa kuwa sasa unatiliwa ili ubebe mimba kwa bibia Hawa, kisha anabeba mimba mpaka anazaa. Akishazaa alafu anapea Hawa mtoto wao, na Hawa anampa malipo yake, alafu wanaachana hapo na kwa biashara ishamalizika. Sasa kama haya pia maulama wameyazungumzia na wanaita hawa watoto kuwa auladul umbuba, yani watoto wa mipira, lakini ni makosa hiyo, haifai, kwa sababu ya kuwa sasa, hebu niambie, huyu mtoto atamhitaji yule mama aliyembeba kwenye mimba. Sasa hapa maulama anasema hii ni kama kukoroga nasli na nasab, kiasi cha kuwa unaweza nasibisha mtu na ambaye si babake, na kisha baadaye unafanya paka mtu anachanganyikiwa katika ile nasaba, anashindwa sasa ajinasibishe na wapi, unaelewa? Na ambapo inatakiwa katika malengo makubwa ambayo Uislamu ulikuja kuhifadhi malengo hayo ni hifdhun nasab, ni kuhifadhi nasaba za watu.